أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما زال الحديث مستمرا عن الصبر ومنزلته في العقيدة. Bado tunaendelea kuizungumzia subra na nafasi yake katika masala ya aqida. Qala hafidhahu Allah, anasema Sheikh Al-Fawzani, wallahu subhanahu yujri al-masaib ala ibadihi lihikamin adhima, na Allah subhanahu wa ta'ala anaipitisha misiba kwa waja wake kwa hikma kubwa. Misiba inapomsibu mja basi atambue kuna hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni mwa hizo hikma na siri, annahu yukaffiru biha khatayahum, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja wake madhambi yao kupitia misiba inayowasibu. Unapokusibu msiba ukavumilia, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Kwa hiyo ni hikma miongoni mwa hikma na siri za misiba. Kama fi hadithi Anas, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala, kwamba mtume amesema, idha arada Allahu bi'abdihi al-khaira, Allah anapomtakia khairi mja wake, anapotaka kumpa jambo zuri, ajjala lahu al-uqubata fi dunya, humuharakishia adhabu katika hii dunia. Kwa hiyo mara nyingine unapoona misiba imekusibu, huenda unawahishiwa yale ambayo lau yasingekusibu yangekusibu يوم القيامة. Wa idha arada bi'abdihi ash-sharr, na mara nyingine Allah anapotaka kumuonja mja wake kwa jambo baya, amsaka anhu bidhanbihi, Allah humzuilia yale matatizo kwa dhambi anayoifanya. Yani anafanya dhambi lakini hakuna baya lolote linalomsibu, hatta yuwafi bihi yawm alqiyama, au hatta yuwafi bihi yawm alqiyama, ili amlipe kwa hiyo dhambi aliyoitenda siku ya kiyama. Hii ni hikma katika hikma ya misiba na siri miongoni mwa siri za matatizo, kwamba huenda mara nyingine unasibiwa na majanga na masaibu mbalimbali, ili Allah akutakase ukiondoka katika hii dunia. Unapokutana naye yaum alqiyama, inakuwa tayari umeshasafishwa, unapita katika njia ya kheri. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Hakim. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi al-ma'bud, amesema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah akiyazungumzia masaibu na majanga, anasema al-masaibu ni'ma, misiba ni neema katika neema za Allah azza wa jalla, liannaha mukaffiratun lidhunub, kwa sababu masaibu ni sababu ya kufutiwa na kutakaswa kutokana na madhambi. Watad'u ila sabri, lakini masaibu vile vile yanampelekea mtu katika ibada ya uvumilivu. Fayuthabu alaiha, akiweza kuvumilia inakuwa ni sababu ya kulipwa thawabu. Matatizo yanapo kusibu na ukavumilia, yale matatizo yanakuwa ni khairi kwako, kwa sababu yamekupelekea katika ibada ya kuvumilia na utalipwa kwa kuvumilia huko. Wataktadhi al-inabatu ila Allah, lakini vile vile masaibu yanapelekea mtu kukimbilia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhulli lahu wal-i'radi 'anil khalqi, lakini vile vile kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapuuza viumbe.
Ukajishughulisha na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalika min almasalih alazima, na zaidi ya hayo katika maslahi makubwa yanayopatikana kwenye misiba na matatizo. Leo kuna watu hawakumbuki ibada isipokuwa wanaposibiwa na majanga, na huenda ile kukumbuka ibada wakati huo ikawa ndio ufunguo wa kheri, wakaendelea na ibada hata baada ya hapo. Kuna watu humkumbuka Allah na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wanapovamiwa na tabu na majanga. Kwa hiyo ufunguo huu huenda ukawa ni ufunguo wa kheri, wakaendelea baada ya hapo. Kama sikuingia katika haya matatizo, inawezekana asingemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katainiwa akakaa sawa. Kwa hiyo hiyo ni hikma miongoni mwa hikma za mitihani. Fa nafsul bala, Sheikh anasema matatizo tu, kana matatizo, yukaffiru Allahu bihi dhunub wal khataya, ni sababu ya Allah kukusamehe madhambi yako na kukufutia madhambi yako. Wa hadha min a'zami an-ni'am, na hii ni miongoni mwa neema kubwa. Falmasaibu, hivyo basi masaibu, rahmatun wa ni'matun fi haqqi umumi al-khalq, ni rehma na ni neema kwa viumbe kwa ujumla wao. Ndio maana unaweza ukasibiwa na shari, kwako wewe ni shari, lakini kwa Allah ndani ya shari hii kuna kheri, na yeye anajua mwisho wa haya masaibu ambayo yanakufikia, kwamba utatoka katika haya masaibu ukiwa umetakata, umenang'anika. Illa yadkhula sahibuha bisababiha fi ma'asin a'zam mimma kana qabla dhalik, isipokuwa masaibu hayawezi kuwa ni neema pale ambapo aliyesibiwa na hayo masaibu, kwa sababu ya masaibu yaliyomsibu ataingia katika maasi ya makubwa ambayo hakuingia katika maasi hayo kabla ya hayo masaibu. Fayakunu sharran alayhi min jihati ma asabahu fi dini, kwa hiyo haya masaibu kwake yatakuwa ni shari kwa yale aliyoyatenda baada ya kufikwa na hayo masaibu. Fa inna minan nasi, kwani kiuhalisia wapo baadhi ya watu, man, ambao kwamba idha btuliya bi faqrin, anapotahiniwa kwa ufakiri, au maradhin, au maradhi, au waja'in, au uchungu wa maumivu ya kitu chochote, hasala lahu minan nifaqi wal jaza'i wa maradhi alqalbi wal kufri adh-dhahir wa tarki ba'd alwajibat wa fi'li ba'd almuharramat ma yujibu lahu ad-darar fi dini. Kuna baadhi ya watu wakitahiniwa basi ataingia katika unafiki, fadhaa, maradhi ya moyo, ukafiri wa dhahiri, kuacha baadhi ya ibada na kufanya baadhi ya madhambi ambayo yanampelekea kudhurika yeye katika dini yake. Wako watu hao wanaposibiwa ndiyo huisahau dini yao, wakamsahau Mola wao. Hawa kwao masaibu ni matatizo. Fahadha kanat alafiyatu khairan lahu min jihati ma awrathathu almusiba, huyu kwa mujibu wa vile alivyopokea msiba, afya na usalama kwake ilikuwa ni bora zaidi. La min jihati nafsi almusiba, sio kwamba matatizo yako kwenye msiba wenyewe, matatizo yako kwa mpokeaji wa msiba. Anayopokea vibaya msiba inakuwa madhara kwake, lakini anayopokea vizuri msiba inakuwa ni kheri kwake. Kwa hiyo tatizo si kwenye msiba, tatizo ni yule msibiwa. Je, anaposibiwa ule msiba anaopokea kwa namna gani? Ndio maana akasema la min jihati nafsi almusiba, matatizo hayapo kwenye msiba wenyewe. Kama anna man awjabat lahu almusibatu sabra wa ta'a, kama ambavyo upande wa pili yule ambaye atakayesibiwa msiba huu ikawa ni sababu ya kusubiri na kuonyesha utiifu kwa Allah, kanat fi haqqihi ni'matun diniya, kwake huyu msiba utakuwa ni neema ya kidini, yani utakuwa na manufaa katika dini yake. Fahiya bikauniha fi'lu rabbi azza wa jal rahmatun lilkhalq wallahu ta'ala mahmudun 'alayha. Kwa hiyo msiba kwa kutazama kwamba aliyeuteremsha ni Allah subhanahu wa ta'ala ni rehma kwa waja, na Allah anahimidiwa juu ya huo msiba. Faman ibtulia, Faruziqa as-sabru kana as-sabru alayhi ni'matan fi dini, ile ambaye Allah atamtahini na akamruzuku subra na uvumilivu, hiyo subra itakuwa ni neema itakayomnufaisha kwenye dini yake. Wa hasala lahu ba'da ma kufira min khatayahu rahma, lakini atapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, waachilia mbali kusamehewa madhambi yake. Wa hasala lahu thana'u rabbih alayhi, lakini vile vile atapata heko za Allah juu yake. Allah atamsifia kwa ile subra yake. Qala ta'ala, Allah anasema ulaika, hao wavumilivu, alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, watapata sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na rahma za Allah. Yani mja ambaye Allah kamtahini na akavumilia, Allah anamsifia mja huyu kwa malaika kwamba muangalieni mja wangu nimemsibu kwa moja, mbili, tatu, lakini amevumilia. Lakini zaidi ya hapo atapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alaihim salawatun, hawa wanastahili kupata sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, min rabbihim, yani zitokazo kwa Allah, wa rahma, na vile vile wanastahili kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni ofa, anayeipata ofa hii ni yule ambaye ameyapokea masaibu na matatizo kwa uvumilivu na kwa subra. Na aya hii mnajua imekuja katika mtiririko wa kuwaelezea wale ambao wanasubiri pale wanapotahiniwa. Kwa hiyo mwisho Allah akataja haya malipo yao, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Na nafikiri bilmunasaba tulishawahi kueleza kwamba Allah hapa amekusanya vitu viwili tofauti, sala na rahma, kuonyesha kwamba sala ni tofauti na nini? Na rahma. As-salatu shay warahma shay. Kwa hiyo tafsiri zetu zile za Kiswahili tunapoisoma sallallahu alayhi wasallam tukasema rehma na amani, rehma tumefasiri kwa maana ya as-salah, na sala sio rehma. Rehma ni kitu tofauti na sala. Allah hapa amestaja as-salatu war-rahma kuonyesha sala ni kitu na rahma ni kitu kingine, wa illa hadha al-atf ingekuwa haina faida. Yani ulaika alaihim rahmatun min rabbihim wa rahma, ni kama vile aya imesomeka hivyo. Lakini as-sala ala ma dhakarahu al-Imam al-Bukhari min Abi al-Aliya, salatu llahi ala abdihi thana'uhu alayhi, alaysa kadhalik? Pamoja na ikhtilafu zinazopatikana katika kufasiri maana ya sala ya Allah kwa mja wake, ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake, nimesahau jina la kitabu, Allahul Musta'an, tafsiri nyingine tofauti na haya aliyoyataja al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake. Lakini kauli ambayo inaonekana ina nguvu, swala ya Allah kwa mja wake ni sifa ambayo Allah anamsifia mja wake. Kwa hiyo unaposema sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, hadha tafsir khata, sababu as-sala sio rahma, as-sala ni sifa. Inaweza ikafanana unaposema sifa na rehma za Allah ziwe juu yake, ijapokuwa hii tafsiri ni ghariba, hatujawahi kuisikia, lakini ndio tafsiri sahihi. Sallallahu alayhi wasallam, sifa na rehma au sifa na amani ziwe juu yake, yani sifa za Allah na amani ziwe juu yake. Wa hasala lahu ghufranu sayiat wa raf'u darajat, lakini khairi nyingine anazozipata yule mwenye kuvumilia anaposibiwa, ghufranu sayiat ni kusamehewa madhambi yake, wa raf'u darajat, na kuinuliwa daraja yake kwenye malipo. Ndio maana mnawaona ulul azmi min ar-rusul wana daraja ya juu kuliko mitume wengine. Ulul azmi min ar-rusul, wale mitume watano, Hata katika idadi pia kuna ikhtilafu, wengine wamesema wanafika 40, wengine wakasema mitume wote 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani ni ulul azmi, lakini laysa kullu khilafin yu'tabar. Alladhi alayhi jumhurul ulama, ulul azmi ni hawa watano ambao wametajwa katika suratul Ahzab na katika suratu Shura. Alaysa kadhalik? Ulul azmi hawa wameitwa ulul azmi kwa kuwa ile mikiki mikiki waliokumbana nayo Na wakavumilia, Allah akawapandisha chati. Kwa hiyo masaibu inakuwa ni sababu ya kuinuliwa daraja kwa yule ambaye anavumilia, na mara nyingine huanza kuinuliwa daraja akiwa hapa duniani kabla ya akhira. Yani angalia watu wengi ambao wamefanikiwa walipitia kwenye misukosuko, wakavumilia ndo wakafanikiwa, na ndiyo asli ya mafanikio fi kulli shay. Mafanikio katika kuitafuta elimu lazima kwanza uvumilie. Alilmu la yunalu birahati aljism au birahati albadan kama qala alulama. Elimu haipatikani kwa kustarehesha mwili, usiku ulale, mchana utembee, lakini unataka uwe msomi. Hakuna elimu ya sampuli hii. Elimu inahitajia uvumilivu na kupambana katika kuitafuta elimu. Lakini kitu kingine chochote kizuri kinahitajia subra na uvumilivu, ndio utaweza kufanikiwa. Ndio maana anasema Ibn al-Qayyim, ajma'u qala'u kulli zaman anna an-na'ima la yudraku bin-na'im. Watu wenye akili timamu katika kila jamii wanafikiana kwamba raha haitafutwi kwa raha. Waman athara ar-raha qabla ar-raha fatathu ar-raha, ataitanguliza raha kabla ya muda wa raha atapitwa na raha. Muallim, alaysa kadhalik? Atakayetanguliza raha kabla ya raha atapitwa na raha. Kwa hiyo miongoni mwa faida za misiba kwa yule ambaye atavumilia ni raf'u darajat, atainuliwa daraja. Hapa inachokusudiwa atainuliwa daraja ya yaum alqiyama katika malipo. Faman qama bis-sabri alwajib hasala lahu dhalik, yule ambaye atakuwa na subra ile inayotakiwa basi Allah atampa malipo hayo. Intaha kalamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qala hafidhahu Allah, wa min al-hikam al-ilahiyya, lakini vile vile miongoni mwa hikma za Allah fi ijra'i al-masaibi, katika kuwasibu wanadamu, ibtilau al-ibadi inda wuqu'iha, man yasbir wa yarda wa man yajza' wa yaskhat, ni kuwatahini waja wake. Ni nani ambaye atavumilia na ataridhia, na ni nani ambaye atafadhaika na atachukia. Kwa hiyo misiba ni mitihani, inakuja kuwapima watu iman. Alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, haiwezekani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, waliopita walitahiniwa na sisi tutatahiniwa. Kwa hiyo mitihani inapokuja ni chujio. Waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin, Allah anapitisha hizi operation ili awachuje waumini huku na pumba ziwekwe kushoto, inaitwa tamhis. Na hivi vipindi lazima vinapita katika maisha, fataratu tamhis, vipindi vya chujio hivi. Linaweza likatokea dharba katika mji ukawajua kwamba kumbe huyu alikuwa anageresha tu, hamna imani ya hivyo, na huyu ndio muumini wa kweli. Kwa hiyo matatizo na misiba vile vile ni machujio haya. Allah anawatahini waja wake, nani madhubuti katika imani na ni nani ambaye si madhubuti atakayepenya kwenye tundu ya chujio. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume, inna 'idhama al-jazai ma'a 'idhami al-bala'i, malipo makubwa ni kwa mujibu wa msiba wenyewe. Aliyepata msiba mkubwa akavumilia atapata malipo makubwa. Kamsiba kadogodogo malipo pia madogodogo. Alaysa kadhalik? Na watu hutainiwa kwa mujibu wa imani zao. Watu hutainiwa kwa mujibu wa imani zao. Imani yako ikiwa ya kawaida, mitihani yako pia itakuwa ya kawaida, kwa sababu si katika uadilifu kupewa mtihani ambao umezidi elimu yako. Kwa hiyo hata katika hikma za Allah anawatahini waja kwa mujibu wa imani zao. Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal yubtala al-mar'u ala qadri dinihi. Maana naona mmenitolea macho, ni maneno ya Mtume haya. Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya, watu wenye mitihani mizito manabii. Nani wenye imani kushinda manabii katika wanadamu? Hawapo. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanaofuata baada ya hapo, wanaofanana fanana na mitume, kisha wanaofanana fanana na wanaofanana na mitume. Yubtala almar'u ala qadri dini, Mtu anatahiniwa kwa mujibu wa dini yake, ai imani yake. Fa in kana fi dinihi salaba, ikiwa imani yake ni mazbuti anapewa mtihani mazbuti. Lakini kana fi dinihi linun, kama dini yake nyepesi anapewa vimitihani vya kawaida, sambusa, bajia vinavyofanana na imani yake. Kwa hiyo kama ambavyo wanaopewa mitihani mikubwa ni watu wenye imani kubwa, na ndio ambao watapewa malipo makubwa wakivumilia katika hiyo mitihani. Yani wewe angalia mitihani waliopewa mitume wa Allah. Tunaiweza kweli? Hatuiwezi. Mtume katengwa sallallahu alaihi wasallam, kenda Taifu kachezea mawe, sio mawe, majabali. Kapigwa majabali, maana ukisema mawe huku ni jina la heshima. Kapigwa majabali. Yeye ni wewe ukifanyiwa haya si unastafu tu, kwani lazima wewe ufanye dawa? Unaweza, sio lazima nifanye, madai wako wingi jamani. Sasa kero kero za nini hizi? Mimi kuanzia leo dawa basi tena watafanya dawa wengine. Lakini mitume hawakuwa hivi. Sisi tukikerana hapa mtu unasusa tu, kwani lazima tutoe darasa hapa? Basi bana tutakwenda misikiti mingine. Alaysa kadhalik? Lakini mitume hawakuwa hivi. Unakerwa, unatandikwa, unaudhiwa, lakini unaambiwa piga kazi. Na ole wako wakimbia hao watu. Hiyo ni mitihani katika dawa. Kuna mitihani ambayo ilikuwa inawasibu katika maisha tu ya kijamii, kama Nabiiullah Yusuf, mtihani wa kupendwa na mama mwenye uwezo wake na sura yake. Mtihani huu leo wewe ukipendwa na jibayabaya tu unaweza ufeli kwenye huo mtihani. Lakini Yusuf kapendwa na mwanamke mwenye hadhi yake katika jamii, mwenye heshima yake, anayejua kutunza. Alaysa kadhalik? Utataka nini usipewe mwanamke kama huyu? Lakini alichunga imani yake aliyokuwa nayo, na huu mtihani alipewa kwa sababu imani yake inaruhusu. Pamoja na kuwa ulikuwa ni mtihani mzito. Kwa sasa tunaziita fursa hizi. Sawa sawa. Wakati ule walikuwa wanaita mtihani ili uone tuko tofauti. Kwa sasa hizi nini? Hizi ni fursa. Na wenzako watakuhusia kabisa, wana sunna wenzako, kwamba bana kuna jimama pale naona najichanganya changanya, mwambia chance wewe changamka mjini hapa, wameshapata mlezi. Sio kwamba wanakushauri wewe, wewe egesha tu pale. Zari la chuma wenyewe wanasema. Inna 'idhama aljazai ma 'idhami albala, ukubwa wa malipo ni kwa ukubwa wa mitihani. Wa inna Allaha idha habba qauman ibtalahum, na Allah anapowapenda watu huwapa mitihani. Kumbe ala mitihani ni ishara ya mapenzi ya Allah kwa waja wake. Lakini sisi tunafasiri mitihani ni ishara ya chuki za Allah kwa waja wake. Umekujia mtihani huu umeisha, ukaja mwingine. Kawaida husema nini? Kwamba mitihani nimemkosea nini ni Mungu wangu? Kwa nini asiwatahini wengine? Kuna watu hawana dini, kuna watu wanamuasi. Mimi angalau naswali swala tano mpaka swala ya alfajiri naswali. Sasa kwa nini Allah asiwatahini hao wengine? Wewe Allah anakupenda, ndio maana anakuonjaonja kwa mitihani ili akuwekeke sawa. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Ayub kaumwa mpaka akawa hatamaniki, anatoka mafunza. Ni mtume wa Allah huyo, eh? Lakini alivumilia akasubiri, na Allah akampa chati ndani ya Qur'an. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin, tukamwondolea matatizo baada ya kuvumilia na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mtu ukitahiniwa muda mfupi tu inawezekana ikawa ni sababu ya kukufuru na sababu ya kujiua. Kuna taasisi moja sijui iko New Zealand au iko wapi, inaitwa Exit. Ile taasisi ya kuua sawa sawa kwa sumu. Wanasema wale mahututi ambao wamechoshwa na maisha wakihitajia kuuliwa basi wanawapika sindano za sumu wanakufa. Taasisi imesajiliwa, taasisi ya mauaji ya khiari, lakini kwa wagonjwa waliokata tamaa. Iko wapi taasisi? Swaziland, so New Zealand. Ndio humo humo kina London. Ipo hii taasisi na ni maarufu, inajulikana na inatoa tathmini kwamba kwa mwaka tunatoa huduma kwa wateja labda 500,000 mfano. Wateja wa nini hawa? Waliojiua kwa khiari.
Sababu gani? Wenyewe wanasema wanatoa huduma hizi kwa wateja mahututi. Mtu kaumwa sana, anapata maumivu tu, hajui yuko hai au amekufa, anasaini tu kwamba jamani, iteni ile taasisi mimi nipate huduma ya mwisho, na maisha yanaenda. Sasa hawa wamefeli katika hii mitihani. Wa inna Allaha idha habba qauman ibtalahum, Allah anapowapenda watu anawapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia Allah atampa ridhaa. Waman sakhita falahu sakht, na atakayechukia Allah atampa chuki, ndio malipo yake. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. Waridha, na maana ya kuridhia, huwa an yuslima al-abdu amrahu ila Allah, ni mja kusalimisha mambo yake kwa Allah, kwamba Allah umentahini na subiri juu huu mtihani. Wa yuhsina dhanna bih wa yarghaba fi thawabi, na amdhanie Allah dhana njema, ili hali anatarajia thawabu na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasukhtu au sakhtu, na chuki, huwa alkarahiyatu lishay, ani kulichukia jambo, kuto kulipenda jambo, wa adamu ridha bihi, na kuto kuridhika nalo. Ai man sakhita ala Allah fima dabbarahu, atakimchukia Allah kwa mpango wake, falahu sakhtu min Allah, atapata chuki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha alhadithi, na kwenye hadithi hii, anna aljazaa, kumebainishwa kwamba malipo min jinsi al-amal, ni kwa mujibu wa matendo yako. Utakachokifanya utalipwa kwa kile ulichokifanya. Ni mazingaombwe ufanye khairi alafu ulipwe shari, au ufanye shari alafu ulipwe khairi. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Wa fihi, lakini vile vile ndani ya hadithi hii, ithbatu ridha min Allah subhanahu ala ma yaliqu bihi kasairi sifati. Hadithi inathibitisha kwamba Allah anaridhia ridhaa ambayo inafanana na utukufu wake kama zilivyo sifa nyingine. Wewe binadamu unaridhia pia na unachukia, alaysa kadhalik? Na Allah anaridhia na anachukia, lakini kuridhia kwenu na kuchukia kwenu ni tofauti. Imefanana tu katika majina, lakini katika uhalisia ridhaa ya Allah ni tofauti na ridhaa ya mja. Chuki na hasira za Allah ni tofauti na hasira za mja. Kwa hiyo hadithi inathibitisha kwamba Allah anaridhia, lakini kuridhia kwake kwa namna inayoendana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika sifa nyingine. Allah anasikia na sisi pia tunasikia. Allah anaona na sisi pia tunaona, lakini ni kufanana tu kwa majina, kiuhalisia ni tofauti. Allah laisa kamithlihi shay. Allah anasikia pasi na ukomo, pasi na pazia, pasi na kuchanganyika kwa sauti. Tofauti na wewe binadamu, eh? Wewe kweli unasikia, lakini sauti utakayoielewa ni sauti moja tu. Hapa kila mmoja akisoma Qur'an, nyote nitawasikia, sauti nitazisikia, lakini nitakayemuelewa ni huyu. Nyingine nyinyi itakuwa nawasikia, lakini kama vile kelele tu. Allah hasikii hivyo, anawasikia kwa kile ambacho mnakisema kabisa. La takhtalitu alayhi alaswat, sauti kwake hazichanganyiki. Kwa hiyo kama ilivyo sifa ya ar-ridha, ndivyo zilivyo sifa nyingine. Allah anafanana na sifa hizo kama ilivyo dhati yake na utukufu wake. Na hili limewachanganya baadhi ya makundi, wakafikia kusema kwamba Allah hana sifa kama kusikia, kufanya nini, kuona. Sababu ukisema Allah ana sifa hizo, hoja yao atafanana na viumbe vyake. La, Allah sifa zake hazifanani na sifa za viumbe wake. Wafihi, lakini vile vile katika hadithi, bayanul hikmati fi ijra'i almasaibi ala alibad, kuna kubainisha hikma pale ambapo waja watasibiwa na matatizo. Kwa nini? Hadithi imebainisha ili Allah liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib wa yaj'al alkhabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam. Allah wabainishe watu hawa ndio wa kweli na hawa si wa kweli. Wafihi, lakini vile vile katika hadithi, ithbatu alqada'i walqadar, kuna kuthibitisha qada ya Allah na qadari yake, hukumu ya Allah na mpango wa Allah subhanahu Wa ta'ala. Wa anna al-masaiba tajri biqada'i Allahi wa qadarihi, na kwamba masaibu yanatokea kwa qadari ya Allah na qada yake. Wafihi, na katika hadithi vile vile, mashru'iyatu sabri ala al-masaib, kuna usheria wa kusubiri pale mtu anaposibiwa na matatizo. Yani kusubiri ni katika mambo ya kisheria, sio unasubiri inaposhindikana tu kutatua. Mwanzo wa msiba unatakiwa usubiri. Kusubiri baada ya kushindikana, subra hii haina maana. Kama ambavyo kusamehe baada ya kushindwa kulipiza kisasi, msamaha huu hauna faida na yule aliyesamehe. Kwamba unamsamehe mtu kwa sababu tu huwezi kulipiza, huu sio msamaha, hii ni al-ajzu, huku ni kushindwa. Unasamehe pale ambapo unaweza kulipiza, al-afu inda al-maqdira. Huu ndio msamaha ambao unatija, kwamba naweza kukushughulikia lakini nakusamehe kwa khiari. Wewe inawezekana leo amekuja mkuu tu fulani akakupora nyumba yako, unajifanya darueshi, nimemsamehe. Hata usipomsamehe unamfanyaje? Kwa mfano hapo hujasamehe kwa sababu huna uwezo wa kulipiza. Alaysa kadhalika? Inatokea huyu mkubwa kaudhiwa na mdogo, ana uwezo wa kumfanya chochote kibinadamu, alafu anamwambia nimekusamehe. Huu kweli ni msamaha. Au hata mdogo anapoudhiwa na mkubwa, alafu huyu mkubwa akawekwa kwenye utashi wa huyu mdogo kwamba aliyekukera huyu hapa, sema unachotaka kumfanya. Ukisema nimemsamehe, hapo kweli huu ni nini? Ni msamaha. Lakini unasamehe huku unatokota ndani, huu si msamaha, huku ni kushindwa na kufeli. Kwa hiyo fihi mashru'iyatu sabri ala almasaib, hadithi inathibitisha usheria wa subra pale mtu anaposibiwa na matatizo. Warujuu ila Allah, na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal-i'timadu alayhi wahdahu fi kulli mulimma, na kumtegemea Allah peke yake katika kila jambo ambalo litakutokea la matatizo. Wa daf'i kulli makruhin, na kuzuia kila jambo la matatizo ambalo litakusibu, yani umtegemea Allah ndiye alizuia jambo hilo. Waqad amara Allah bil isti'anati bis sabri was salah, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha bil isti'anati bis sabri was salah, kutaka msaada kwenye kufaulu kwenye mambo yetu kwa kukithirisha subra na swala. Hizi ni njia za kumfikisha mtu kwenye mafanikio, kuvumilia na kuswali. Ala ma yuwajihu al-insan fi hadhihi al-haya min mata'ib wa mashaq. Mtu anatakiwa awe mvumilivu sana na mwenye kuswali sana kwa yale ambayo yanamsibu katika hii dunia, mambo ya dhiki na mambo ya shida. Dawa ni hizi mbili, as-sabru was-salah. Na haya yote alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha hazabahu amrun fazi'a ila as-salah. Alikuwa anaposibiwa na jambo, anapokimbilia ni wapi? Ni kwenye sala. Wa hakadha kana sahaba, hata wanapokuwa na shida ya chumvi wanaswali rak'atain, wanamuomba Allah chumvi fi sala. Mambo madogo wanaelekea kwa Allah kwa kuswali na kumuomba awatatulie yale ambayo kwao kwa muda huo yanakuwa ni matatizo. Na ndio maana kuna sala za aina nyingi ikiwemo salatul istikhara. Unataka kufanya jambo lako, istainu bisabri wassalam, take ushauri Allah kwa kuswali. Unapiga zako rak'atain, kisha unaomba dua ulistikhara, unaendelea na shughuli zako, wala hahitaji ulale au mpaka wote. Hizi ni ngano tu ambazo hazijathibiti. Ukiswali hiyo salatul istikhara once, mara moja tu, utakavyojiona ndio hivyo hivyo. Sawa sawa, utakavyojiona ndio hivyo hivyo, na majibu ndio hayo hayo. Kama utakuta moyo wako umemili kwenye jambo, ndio hilo. Kama huelewi ndio hivyo hivyo, yani haieleweki. Kwa hiyo tawakkal kwa Allah, ufanye kile ambacho unahisi labda kutakuwa na kheri. Na istikhara katika jambo moja inatosha kuswaliwa mara moja peke yake.
Lianna min warai dhalika alkhair walaqiba alhamida, katika kujisaidia kwa kusubiri na kuswali kuna khairi nyingi na mwisho mwema vile vile. Wa akhbara annahu ma'a as-sabirin binasrihi wa ta'yidihi, na Allah ametueleza kwamba yuko pamoja na wale ambao wanasubiri kwa kuwanusuru na kuwasupport. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salati, ista'inu ala imda'i umurikum, tafuteni msaada katika kuyafanikisha mambo yenu, bisabri wasala, kwa kuwa wavumilivu, lakini vile vile kwa kukithirisha kuswali. Kuna swala inaitwa salatu shukri, eh? Mmeisikia hiyo? Eh? Swala ya shukrani. Mimi nimeisikia lakini sijaiona. Nimeisikia lakini sijaiona. Mtaani ipo, kwenye hadithi ndo sijaiona, lakini mtaani ipo. Kwenye hadithi kuna sijidatu shukr, hakuna salatu shukr. Inawezekana nyinyi mmekutana na hadithi ambazo zinaelezea kwamba kuna swala hiyo ya shukrani. Mimi sijaiona hiyo. Ala kulli hal, mambo mingi unakuta anayoyafanya Muislamu yameunganishwa na hii ibada ya sala. Na wallahi Muislamu lifanye hili, usijaribu, lifanye, utaona mambo yako yanakwendea vizuri kabisa. Unaposibiwa na matatizo, tonge ni kupiga chenga, mtoto wako anaumwa, huna namna ya kupata msaada wa matibabu, mkimbilie Allah kwanza, alafu ndio ufanye sababu nyingine. Swali rak'atayn, mwambie Allah, unaona matatizo nilionayo na hali yangu jinsi ilivyokuwa duni, ewe Allah nifungulie milango ya faraja. Alafu toka sasa mtaani kachakarike. Umeshakabidhi mambo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asa Allah akakujalia khairi. Na vitabu vya historia vimeandika mifano ya wale ambao walifanikiwa baada ya kuswali rak'atayn kwenye matatizo waliokuwa nayo. Kuna mmoja anasema alirudi nyumbani kwake jioni, watoto wanamsubiri mlangoni, kila mmoja analia njaa. Ameingia nyumbani njaa njaa njaa, akamwambia subirini kidogo, naenda kuwaletea chakula. Na mchana mzima akazunguka hajapata chochote. Akaingia msikitini akaswali rak'atain, kisha kuna dua akaiomba kwa bakti, nimeisahau hiyo dua, mujarrab. Wakati amemaliza kuswali nyumbani kwake, akaja mtu, hajarudi nyumbani bado, amekuja na kifurushi cha hela. Baba yenu yupo? Hayupo. Basi kuna mzigo wake huu, akija tumwambieje? Amwambieni yule uliokuwa unamdai amekulipa hela zako. We ni nani? Mwambieni hivyo tu, atajua mwenyewe. Basi baba alipokuja anaona watoto wana furaha mashallah. Maana ukishakuwa na mpunga hata kama hujala njaa inapotea. Alaisa kadhalika? Eh? Hela nayo ina siri zake jamani. Wewe hivi mtu akiwa maskini anasahau kula? Unasahauje kwa mfano kula? Lakini tajiri kawaida akwambia nimesahau kula ya. Unatembea naye mtaingia saa ngapi hoteli? Yeye mwenzako yuko busy. Mpaka uzalendo anakuja, bwana tutakula saa ngapi? Nimesahau. Kumbe hatujala. Hela ipo. Kwa hiyo kuingia nyumbani watoto mashallah wamefurahi. Kulikoni? Wakasema yule unamdai amekuja kuleta hela. Huyu bwana akaelewa, mimi sina ninayemdai, lakini hii ni riziki nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Allah yuko pamoja na wavumilivu. Mima yadullu ala ahmiyati sabri, hii inaonyesha umuhimu wa subra, wa hajati almu'mini ilayhi, na hitajio kubwa la Muislamu jinsi anavyohitajia subra katika maisha yake. Wa huwa min muqawwimati alaqida, lakini vile vile subra ni katika nguzo muhimu kwenye masala ya aqida. Nas'alullah azza wa jalla an yarzuqana as-sabra wal-ihtisab wa an yamunna alaina bit-tawfiq wal-hidayah. Allah tunamuomba aturuzuku subra na kutarajia malipo kwake kwa subra aliyoturuzuku, lakini vile vile Allah tuneemeshe kwa tawfiq na uongofu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Intaha kalamu Sheikh hafidhahullah fima yataallaqu bisabri wa manzilatihi fil aqidati alislamiyah.
Maana الآن بيان ألفاظ لا يجوز أن تقال في حق الله تعالى تعظيما لشأنه. Mlango unaofuata baada ya subra, kabla tujaingia kwenye aina ya tatu ya tauhid, tauhidul asma'i was sifat, anwani ndogo Sheikh anasema ni kubainisha baadhi ya matamshi ambayo hayafai kusemwa kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hayafai kusemwa ta'dhiman lishanihi tu kwa ajili ya utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utukufu wake basi hayo maneno hayafai kusemwa kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yanatia dosari utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nikichungulia hapa saa inaonyesha hatuna muda tena wa kuendelea na mlango huu, ni muda wa adhana, na itapendeza baada ya adhana tufungue mlango wa maswali kuhusiana na haya ambayo tumia durusu leo na mengine ambayo labda yatakuwa nje ya mada biidhni al-Maula. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.